Karibu kwenye Mind Lecture. Mi naitwa Kares Zahoro T. Kales, motivational speaker and life coach. Leo mwaka ndo umeanza kabisa na kitu fulani nataka tushare na wewe rafiki. Mwaka 1501 mpaka 1504, mchongaji sanamu maarufu nchini Italia Michelangelo alipewa kazi na familia fulani ya kitajiri sana katika mji wa Florence aweze kuchonga sanamu ya Daudi. So watu wote walipopata habari hizi walikuwa wako excited, like they wanted to know huyu jamaa sasa anaenda kufanya kitu gani, kwa sababu alikuwa ni mchonga sanamu maarufu sana. Sasa wataka kuona je, anapitaje kwenye image ya Daudi, na watu wote walikuwa wanasubiria hichi kitu. Michelangelo alifanya scouting kutafuta jiwe ambalo anaweza akaanza kufanya kazi yake in 2 years, miaka 2, underline miaka 2 alihangaika kutafuta jiwe. Siku moja akiwa anapita kando kando ya barabara aliona jiwe lilikuwa limeoteotewa majani, lina mauchafu uchafu mengi, alionekani. So akajaribu kulisogelea, alivyoangalia kile kitu, ile jiwe, akaona kuna kitu. Akawaita vijana wake akawaambia, naomba mbuluze ile jiwe mlisogeze mpaka kwenye karakana yangu. So wale vijana wakawa wamelipush ile jiwe mpaka kwenye karakana ya Daudi. Alipofika akaanza kujaribu kutoa toa yale mauchafu, akatoa mauchafu yote, likabaki na shape fulani, akaanza kuligonga ili kuleta shape. In 2 years tena akatumia miaka 2, miaka 4 hiyo kujaribu kuleta shape fulani. Kwa akagonga gonga, akagonga gonga, after 2 years ikawa imeleta muonekano fulani mzuri sasa kutafuta ile nani ya Daudi. Akatumia tena 2 years kupiga msasa kuishape sasa, kuipa muonekano mzuri, na after 2 years picha ya Daudi katika sanamu ile, katika jiwe lile ikawa imekamilika rasmi. Sasa muonekano wa Daudi ukawa ndio ule ule kabisa. Kwa hiyo aka consult na mabosi waliompa hiyo kazi, wakaenda wakaiona kazi na ikaandaliwa siku rasmi kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa sanamu hiyo ya Daudi, na ulifanyika kwenye uwanda wa juu wa mji, kwenye town square, wanaita wenyewe town square. Ikaenda ikawekwa pale, watu wakaalikwa, watu walitoka sehemu mbalimbali za mji wa Italia na nje ya mji wa Italia kuja kwa ajili ya kufanya uzinduzi. Sasa ilipofika pale, kumbuka sanamu ile ilikuwa imefunikwa. Kwa hiyo wakati wa kufanya kukata utepe sasa tunasema imefunuliwa sanamu hivi ile, wanamwangalia Daudi. Oh my God, like wow. Alikuwa Daudi kabisa. So kina mama walizimia pale baada ya kuona kitu kama kile, na baadaye Michelangelo alivyokuwa anaulizwa amewezaje kutengeneza sanamu amazing kama ile, jibu lake ndo lizidi kushangaza watu. Alisema hivi, mimi nilimuona Daudi kwenye lile jiwe hata kabla sijamtengeneza. So kuna kitu fulani hapa ki motivation kina make sense. Anasema mimi nilimuona Daudi kwenye lile jiwe, nilichokifanya niliondoa tu kile ambacho sio Daudi. So ndo sawa na wewe guys, ni wewe rafiki unayenisikiliza. Unajua kwenye maisha yako inabidi ujue wewe tayari ni mtu fulani, yaani thamani yako iko pale. Kinachotakiwa kufanya kidogo tu ni kuondoa vitu ambavyo sio sahihi kwenye maisha yako. I mean, inabidi uangalie katika kila eneo lako, angalia mahusiano yako, angalia issue za finance, angalia the way unavyojipackage, I mean the unajifit up, angalia kila eneo, kile ambacho sio wewe kitoe, ubaki wewe OG. Kuna watu wanakutizama tofauti leo hii, wanakuona wewe ufai, sawa na ambavyo mchonga sanamu huyo angeweza kuliona lile jiwe sio kitu. Unajua ndo tofauti. Yeye alitizama in a positive way, lakini kuna watu wanakutizama negative way kutokana na kile ambacho unakihangaikia kwenye maisha. Lakini wewe inabidi uwe number one kujielewa, understand yourself na usitaki ku apologize. Elewa wewe una thamani gani na kile ambacho hakifit kwako kitoe, uzidi kujitengeneza. Ni sawa na somo kubwa ambalo utakuwa umelijifunza kutoka kwenye lecture ambayo huyu mchonga sanamu ameileta katika dunia. Ameacha legacy, ameacha legacy, ile kitu ipo pale, ni miaka karibu 515 sasa, lakini bado kitu kinaishi. The person ameisha pass away. Angalia pia unaacha legacy gani sasa kupitia maisha yako. Usiishi tu, don't live like wanakuambia usiishi kama nzi, usiishi kama kuku. Unajua journey ya kuku ni atafugwa, end of day lazima atachinjwa, labda afe kwa mdondo. Kwa hiyo you have to live ukiwa na purpose. Utaacha nini duniani? Legacy gani unaiacha? Rafiki, just try. Siamaanishi uwe Bakhresa au Warren Buffett, I don't mean that. Lakini angalia unaacha nini. Kila mtu amekuja duniani ku add value. Do your stuff.
Na unapofanya vitu vyako fanya kwa umakini. Mchonga sanamu ameinvest karibu 6 years kuja kumproduce Daudi. Sasa wewe unataka leo tu upande mbegu, brother, sister, afu kesho uvune. It is impossible, utajistress tu. Ukimwangalia mtu anayekuinspire leo, usifikiri amepanda jana kavuna leo. Unamwangalia mtu ambaye kafanikiwa katika pale alipofika leo, umwangalie safari yake. If you need to learn from your role model, let me tell you something. Soma safari yake wakati hajawa yeye. Kama unataka kumsoma Mo, msome wakati hajawa Mo. Kama unataka kumsoma Mzee Mengi, msome Mzee Mengi wakati yuko Moshi anachunga mbuzi. Start to learn from there ili usipate stress. Ukimsoma leo Mengi yupo Hydel Plaza anakula bata, yuko na life kubwa, utataka kwenda sawa na yeye kwa muda huo, wakati sio right time for you. Ni muda wa kutengeneza ubora wako. So usiogope kuinvest, usione wenzio wanafanikiwa ukafikiri labda wewe unachelewa. Usiangalie umri wako sana. Success I count masuala ya age. Kuna watu wamekuwa mabilionea kwenye miaka mikubwa. Donald Trump amekuwa president wa Marekani kwenye miaka ya 70. Brother, hakuna rais ambaye ishapata urais wa Marekani kwenye age kubwa kama hiyo. Unaweza ukavunja rekodi tu. Don't get stress. Naomba leo uachane na stress. Naomba leo organize maisha yako, uanze upya. Napenda kuona uko on top. My name is Teacher Carlos. Naomba usubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata vitu vizuri sana kuhusiana na masuala ya maisha. Asante sana, be blessed.